Habari za wakati huu popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukutana na watu mbalimbali kujadili mambo mbalimbali ya kiuchumi, jamii pamoja na siasa. Siku ya leo mada ambayo tuko nayo hapa mezani, tutajadili kuhusu mambo ya kuzingatia kwa madereva wanaoendesha vyombo mbalimbali vya usafiri katika kipindi hiki cha mvua. Jina langu ni Ramadhani Fupi, lakini siko peke yangu, bali nipo na mgeni wangu hapa ACP Fadhili Ishe Kazoba ambaye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Niko naye hapa kwa ajili ya kutueleza ni mambo gani hasa ya kuzingatia katika kipindi hiki cha mvua. Na mheshimiwa, kwanza karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Ramadhani pamoja na watazamaji kwa ujumla.
Sasa lakini pia naam, nikupe pole kwanza kwa kadha mbalimbali za usafiri ambazo umekutana nazo mpaka sasa umefika hapa.
Nashukuru, nashukuru, yani kwa neema za Mwenyezi Mungu tumefika salama katika kipindi.
Sasa ACP, kubwa mno hapa tunazungumza ni mambo gani ya kuzingatia kwa madereva wanaotumia vyombo mbalimbali vya usafiri katika kipindi hiki cha mvua. Labda kabla hatujafika mbali, kwanza hali ya usalama barabarani ipoje katika kipindi hiki cha mvua?
Kwa kweli hali ya usalama ni nzuri kwa ujumla wake, japo kunakuwa kuna changamoto ndogo ndogo hizi ambazo jeshi la polisi kwa kweli pamoja na wadau mbalimbali wa usalama barabarani na serikali kwa ujumla wanapambana nazo yani.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa ujumla wake hali kwa kweli ni sio mbaya.
Sio mbaya sana.
Naam.
Sawa, kumekuwa na tahadhari mbalimbali zikiwa zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini kufuatia mvua za El Nino. Katika utendaji wenu wa kazi, kuna athari zozote za usalama wa barabarani ambazo zimesababishwa na mvua za hizi za El Nino?
Naam, kuna tahadhari imetolewa kwa na wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa TMA ikitutahadharisha kuhusiana na masuala mazima ya mvua hizi ambazo ni za El Nino, ambazo ni mvua zinakuwa zimeongezeka kidogo kwenye wastani ule wa kawaida.
Ndio.
Changamoto za hapa na pale zimetokea katika barabara zetu, kwa maana kwamba ule ubora wa barabara kidogo inapokuwa inapata maji unakuwa ubora umepungua, umeona hiyo. Lakini pia kunakuwa kunatokea madimbwi, kunatokea mashimo ya hapa na pale, lakini pia kuna ile hali ya kuanza kurushiana maji, maji machafu, umeona hiyo, kwenye vioo vya magari. Sasa changamoto inakuja kwenye yale magari ambao wamiliki wake wanakuwa labda hawajatizama vizuri kabla ya kutoka kule. Kwa hiyo yanakuwa hayana vile vifuta maji na vitu vya namna hiyo yani.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi ni ile hali ya uoni yani, kwa sababu uoni wa madereva unakuwa umepungua. Ndio maana tuko hapa na kauli mbiu ya chombo chetu cha habari kwamba elimu kwanza, na sisi kama dawati la ushirikishaji jamii toka polisi reli tunakuja kwa ajili ya kutoa elimu yani. Lakini pia changamoto nyingine ipo katika vivuko vyetu vya reli, kwa maana kwamba ile reli inapokuwa inapata maji, kama unavyofahamu mtu anapokuwa anakata ule mpira labda kwa kisu au kwa nini, kwa uzoefu tu wa kawaida lazima aweke maji kidogo.
Ndio.
Sasa yale maji yanasababisha kile chuma au kisu kiteleze kwenye ule mpira.
Sawa sawa. Ndio.
Na tunavyofahamu tairi la gari pia ni mpira. Anapoenda kukanyaga reli pale, ile tairi huwa inateleza ile. Umeona hiyo?
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunakuja kukumbushana kwa kupitia kipindi kama hiki, lakini pia kuweza kuwakumbusha wenzetu madereva kwamba kuna mambo ambayo wanatakiwa wayazingatie kipindi hiki ambacho mvua inakuwa inanyesha, kuweza kupunguza ajali.
Sawa sawa. Kufuatia hizo changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza ikiwemo ajali za barabarani, ni mambo gani sasa ambayo madereva pamoja na watumiaji wote wa barabara wanapaswa kuyazingatia wakati wanapoendesha vyombo vyao vya usafiri hasa katika kipindi hiki cha mvua?
Nashukuru sana kakangu Ramadhani pamoja na watazamaji wetu kwa ujumla. Katika kipindi hiki cha mvua kuna mambo kidogo ambayo yanatakiwa yaongezeke yani. Kuna yule udereva wa kujihami, kwa maana kwamba dereva anatakiwa awe anajihami kwa kufuata zile kanuni zote tano.
Ndio.
Ahakikishe kabisa kwamba yani yuko makini katika chombo chake cha moto, lakini masuala ambayo anatakiwa ayaweke kipaumbele zaidi kubwa kabisa ambalo anatakiwa awe nalo kwanza Ni kucheza kwanza na vile kwa sababu katika masuala ya ajali kuna vipengele kama vitatu hivi yani, au ambavyo wenzetu watafiti wameona kama ndio visababishi vya ajali.
Ndio.
Kikubwa zaidi ambacho kipo ni ambacho kinaitwa human factor, ambacho kinatokana tu na hali ya ubinadamu.
Ndio, ndio.
Kwa katika hali hiyo ya ubinadamu, katika hicho kipengele kimoja kuna masuala ambayo anatakiwa ayazingatie kama dereva.
Sawa sawa.
Jambo la kwanza, ajiridhishe kwamba afya yake iko timamu, kwamba yuko timamu kimwili, afya yake haina changamoto yoyote kutokana na hali ya hewa, kwa sababu tukiona hali ya hewa ya mvua tunategemea kabisa kutakuwa kuna mazingira fulani ya ubaridi, umeona, kutakuwa kuna mazingira ya unyevunyevu, lakini pia kutakuwa kuna mazingira ya ukungu ukungu.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa hivi huwa vinaathiri baadhi ya watu kutokana na jinsi ambavyo afya yake ilivyo. Kuna wenzetu wanapata maradhi kama ya ngiri, yani kitu ambacho kinakutoa katika nini, kinakutoa katika ule umakini wa kuendesha gari.
Mm.
Mwisho wa siku unajikuta umetoka katika zile principles za udereva wa kujihami. Kwa hiyo katika hiyo human factor, cha kwanza kuangalia ni mtu kwanza kuangalia hali yake ya afya, lakini pili, asipate kitu chochote ambacho kinachomsisimua mwili. Kuna wenzetu kipindi cha mvua kama hicho, labda anaweza kuwa anatumia kahawa au anatumia vitu fulani, lakini vitu vya namna hiyo kidogo changamoto yake ipo, ila mbaya zaidi ni yule mtu ambaye unakuta labda anakuwa anatumia vilevi.
Mm. Ndio, ndio.
Umeona, akitumia vilevi sasa ina maana kwamba sasa yaani anakikuza au ana exaggerate tunasema ile human factor, yani kwamba labda kama ilikuwa inachangia kwa asilimia 30, kwa sababu tumesema vipo vipengele vitatu hapo.
Ndio, ndio.
Kama ilikuwa inachangia kwa asilimia 30, basi ana strengthen inaweza ikakuta kwamba inachangia kwa asilimia kubwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umeona hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa human factor. Lakini kwa upande mwingine kuna hali ya gari yani.
Ndio.
Umeona, au tunasema kwamba motor vehicle factor.
Sawa sawa.
Yani ni hali tu ya chombo chenyewe.
Na kipo salama.
Kama tunavyofahamu chombo cha moto kadi jinsi ambavyo kinavyo kinatumika, kama ni gari au kama ni baskeli au kama ni mnyama unamswaga barabarani, hali yake yani iko namna gani.
Mm.
Kwa hiyo inaingia katika nini chombo, hali ya chombo chenyewe. Umeona. Kwa hiyo kwa mfano kama gari lazima ulikague. Kwa hiyo ndio masuala yenyewe ya kuzingatia. Kagua gari lako kabla hujaanza safari yako, kuhakikisha kwamba gari lako lipo katika hali nzuri ambayo limefanywa service vizuri, lipo katika hali ile ya ubora ya utendaji yani.
Ndio, ndio.
Umeona, tunaita ile road worthiness iwe ni kubwa, ni kwamba chombo chako kiko vizuri.
Ndio.
Hapo unaangalia mifumo ya breki, hapo unaangalia mifumo ya taa, hapo unaangalia mifumo ya zile nani wepa kama zinafuta maji.
Ndio, ndio.
Umeona, hapo unaangalia mifumo mbalimbali ya gari lako, halivujishi maji, haina matobo mbalimbali na vitu vya namna hiyo.
Ndio, ndio.
Umeona, kwa sababu ukiwa unaendesha gari afu baadaye tena unaloana inakuwa ni changamoto hiyo.
Mm.
Lakini pia unakuja kwenye upande wa matairi.
Ndio, ndio.
Tairi zako je, zipo katika hali ya namna gani? Zimeisha au ziko vipi yani? Na katika hii swala la matairi pia kuna changamoto kidogo, kwa sababu unaweza kuwa na tairi zako ambazo unaona hazijaisha, lakini kumbe zimesha expire.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Na hizi expire hizi tairi huwa zinakuwa zina ile manufacturing time ambayo huwa inaandikwa katika hiyo tairi.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa mara nyingi sana watu hawatizami. Mtu ananunua tairi ambazo pengine labda ni zimeshatengenezwa miaka 10 iliyopita. Umeona? Sasa hizo tairi ni wakati wote zinaweza zikapasuka katika mazingira kama hayo ya hali ya hewa. Umeona?
Mm.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinakuwa ni cha tatu, ni hali ya barabara labda.
Hali ya barabara.
Ambayo hali ya barabara hii tunaiunganisha na hali ya mazingira, kwa sababu vitu kama vile vinategemeana. Kipindi hiki cha mvua tunategemea kwamba hali ya barabara itakuwa ina maji. Umeona, mazingira kidogo yanaweza kuwa yanaingiza maji barabarani, hali ya ukungu, uoni ule unakuwa umepungua.
Mm.
Umeona hiyo vitu vya namna hiyo ambavyo vyote hivyo vinakuwa ni vitu ambavyo mtu anatakiwa awe navyo makini.
Ndio, ndio.
Sasa kitu cha kuzingatia hapo ni kujua tu kwamba kipindi hiki cha mvua hali ya barabara inakuwa kidogo ni changamoto. Na unapozungumza hali ya barabara tunazungumzia pia hata katika vivuko vya reli zetu hizi. Katika hivi vivuko vya reli kama tulivyozungumza au kama tulivyotambulisha mwanzo, ile reli ikishapata maji au pakiwa pana maji pale, kile chuma kikikanyagwa na tairi kinakuwa kinateleza.
Ndio.
Umeona, yani kinateleza kabisa, kwa sababu tairi kinakuwa kama vile kuna kitu fulani ambacho ni kilainishi. Kwa hiyo mtu anavyoingiza gari yake pale, umeona, kuna wale ambao kwa huwa wana tabia akikuta na kitu kama tuta au nini, unakuta anaenda upande kidogo afu anarudi upande kidogo, ili mradi tu asipunguze mwendo pale, kwa sababu ukipunguza mwendo huna haja ya kwenda upande upande.
Mm.
Yule mtu anayetaka kupita kwa kasi kidogo pale ndio yule ambaye unakuta anaipitisha gari yake upande, anaiumbisha hivi, anakuja akiiumbisha kidogo hivi, kama ni tuta amelipita, kama ni reli, yani kitu chochote ambacho anaona kinamkwaza anaamua kukipita upande upande.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa ile upande upande ukienda ukikanyaga reli pale, unajiweka katika mazingira ambayo aidha unaweza ukateleza, ukajikuta gari badala ya kupanda linatelezea upande.
Ndio.
Sasa ikishateleza tayari unakuwa ni mwanzo wa changamoto, ambao changamoto inayofuatia hapo mara nyingi huwa ni ajali.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Umeona hiyo? Kwa katika mazingira kama hayo. Lakini barabara zetu pia zinakuwa zina tendency zinatengeneza kitu fulani ambacho kinaitwa hydroplane.
Mm.
Sijajua tunaweza tukaizungumzaje, lakini hydroplane ni ile hali ambayo inakuwa kama vile inakuwa ukiwa kwenye hewa wanaita aeroplane. Umeona, lakini ikiwa kwenye maji inakuwa ni hydroplane. Hydroplane ni hali ambayo inakuwa ina yani ni kama vile lift force fulani, kuna phenomena hapo ya kifizikia ambayo inakuwa inaendelea hapo. Kunakuwa kunatokea na uplift kwa sababu yale maji kama tunavyofahamu maji huwa yanafanya kitu kielee. Kwa mfano kama meli utaona inaelea.
Ndio.
Sasa maji ukiyapita kwa spidi kidogo barabarani kama yametuama au kama yanatembea, yanapunguza ule mshikano kati ya tairi na barabara, kati ya reli na tairi.
Sawa sawa.
Ndio maana tunasema tairi kwenye reli inateleza kwa sababu yale maji pale katikati yanatengeneza kalea fulani kadogo ambako ni kalaini, yani kanakopunguza ule msigishano labda au friction kati ya tairi na barabara.
Ndio.
Sasa ile hali ikishapungua hiyo na ile uplift ya maji ya kuinua ile tairi kidogo, unajikuta sasa tairi pale inakuwa inateleza. Kwa amini usiamini, unaweza kukuta huko barabarani lakini ukajikuta gari lako inaserereka kana kwamba yani umepita kwenye utelezi fulani hivi. Sasa watu mara nyingi waga wanakimbilia tu kwenye imani za kusema kwamba labda ushirikina au vitu vya namna gani, lakini hizo ni phenomena ambazo zipo za kifizikia ambazo zinatokea katika barabara zetu. Kwa hiyo tunawakumbusha madereva, tunaendelea kuwasisitiza kwamba haya ni masuala ambao wanatakiwa wazingatie katika wanapokuwa wako barabarani. Kwa hiyo katika hizo factor zote kubwa tatu, unaona kwamba wewe ukiwa katika mwendo mdogo ambao inakuwa sasa ndio kigezo cha kwanza cha kuzingatia hicho, punguza mwendo kama dereva.
Ndio. Na hilo ndio limekuwa tatizo kubwa sana.
Punguza mwendo.
Maana yaani watu wengi sana wanalalamikia kwamba ile kasi ama spidi ya uendeshaji wa vyombo vya moto imekuwa kubwa sana.
Umeona? Imekuwa kubwa. Sasa changamoto inakuja hapa, ndio maana tunajitahidi kuja kutoa elimu kwa watu kuweza kufahamu. Kwa sababu mtu ambaye wa kwanza kabisa ambaye anaweza akapunguza ajali kwa asilimia kubwa, tafiti zimesema ni zaidi hata asilimia 80, ni mtu anayeendesha hicho chombo.
Ndio.
Huyo ndio wa kwanza kabisa anaweza akafanya akapunguza idadi ya ajali. Kwa maana kwamba mtu anayeendesha hicho chombo, yani hata kama hakuna askari, yeye mwenyewe akikaa vizuri, yani akatulia, akafuata zile taratibu za udereva wa kujihami, ajali zinaepukika ndugu yangu.
Sawa sawa.
Umeona, zinaepukika, japo wanasema hazina kinga, lakini unaweza ukaiepuka ajali kabisa. Kwa hatua ya kwanza kabisa ya kuhakikisha kwamba wewe unataka kuwa salama katika safari yako, uende salama, ufike salama kwenye vivuko vya reli, uvuke vizuri, pamoja na jitihada zako zingine zote za kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini lazima cha kwanza kabisa uhakikishe kwamba umepunguza mwendo. Ukipunguza mwendo utakuwa umepambana na ile kisababishi cha ajali namba moja ambacho kinakuwa ni human factor. Wewe mwenyewe utakuwa, kwa sababu utakuwa unaona yani ule uoni umepungua kutokana na ukungu, lakini yale maji pia yanavyokuwa yanapiga kwenye kioo yanatengeneza kuna kitu kingine tena, phenomena nyingine tena ya kifizikia pale ambao tunaiona ukiweka kalamu kwenye kikombe cha maji au kwenye glasi, unaona kama vile kalamu ile imepinda hivi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa ile pale inakuonyesha kwamba kuna aina fulani ya uoni labda au visualization unaoipata ambayo inakuwa haina uhalisia yani na ile ambayo ni halisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kile kioo kinavyokuwa kimejaa maji tayari, yani unavyokuwa umeona pale kalamu unaona imenyoka, lakini inakuwa inaonekana imepinda. Kwa hata gari unaweza kuwa unaliona liko mbali, kumbe hilo gari lipo karibu.
Lipo karibu tu hapo.
Au mtu unaweza kumuona labda yule mtu yuko mbali, kumbe yupo karibu.
Sawa sawa.
Umeona? Au shimo yani ukaliona shimo ni dogo, kumbe kubwa. Kwa sababu tayari pale kuna phenomena hiyo ya kifizikia ambayo imeshakuwa proved kisayansi. Kwamba maji yanavyokuwa yanapiga kwenye kile kioo, maana yake ni kwamba tayari kioo kile kimeshapunguza ule ubora wake wa kioo.
Ndio, ndio.
Umeshaongezea maji pale. Kwa hiyo kama kuna mwale wa mwanga unapita pale ambao ndio unaosababisha tuone, basi ule mwale unapoteza ule uhalisia wake. Kwa hiyo kitu unavyoviona, unaviona vitu ambavyo ni vicho, yani vitu ambavyo sio, havipo katika ule uhalisia kabisa yani. Umeona, tofauti na jinsi hali ilivyo yenyewe. Kwa hiyo hata ule uwezo wako wa kufanya maamuzi kama dereva, uwezo wako utakuwa unaathirika kwa sababu unakuwa unaamua kitu ambacho katika uhalisia ambao aidha umekuzwa au umepunguzwa.
Ndio, ndio.
Zote hizo sasa zitakuwa ni changamoto. Unatakiwa kitu ukiona katika ule uhalisia wake. Kwa hiyo ukipunguza mwendo utakuwa uko salama zaidi katika hilo eneo. Umeona hiyo? Tumezungumza kwenye swala la kivuko cha reli pia. Pale unapoenda kuvuka kwenye reli ukiwa katika mwendo mdogo, umeona hiyo? Tayari gari ile ni nzito, yani ile phenomena ya kifizikia ambayo tumeita hydroplane itapungua pale kwa sababu gari inakuwa imepita katika spidi ndogo. Hydroplane ile ni kama ambavyo tumezungumza mwanzo, ni kama vile aeroplane. Inahitaji speed yani.
Ndio, ndio.
Ndege ili iweze kuondoka yani ile hali ya kuinuliwa ile uplift force ipatikane ile, lazima kitu kiwe katika speed yani. Umeona hiyo?
Sawa sawa.
Hata hizi meli ambazo zinakuwa zinainuka kwenye maji haiwezi kuinuka wakati haina spidi, lazima itembee. Na ile meli, kwa mfano zamani hapa tulikuwa tuna meli zilikuwa zikiitwa Sea Express zile, ambazo ile meli ilikuwa ina uwezo wa kuinuka kwenye maji ikawa inatembea juu juu. Hasa phenomena inayofanyika pale ndio hii ambayo inayokuja kutokea barabarani, ndio hiyo inayotokea kwenye vivuko vya reli, ambayo ni phenomena inayoitwa hydroplane. Umeona, ambayo sasa inahitaji spidi, inahitaji kasi.
Sawa sawa.
Kwa sasa ukiwa kwenye kasi na chombo chako cha moto utapata changamoto kwenye lami. Ukikanyaga maji kidogo, ukuta maji yanatembea, lami ina maji maji kidogo, basi hiyo changamoto ya hydroplane lazima itatokea pale. Utajikuta kwamba gari lako linahama barabara, unakata kona, kona haikubali, unafunga breki, breki zinakataa. Umeona hiyo. Lakini pia katika kivuko cha reli, unavyoenda kuvuka reli pale, utakanyaga lile taruma la reli, utakuta lina maji, litateleza. Likishateleza tayari gari imeshakuyumbisha pale. Kama ina mzigo, kama ina abiria, kama ina wanyama au vimiminika, kwa sababu magari ambayo ya kuchukuliwa tahadhari pia ni yale magari ambayo yanayopakia wanyama, yanayopakia abiria, yanayopakia vimiminika. Ni tofauti na gari ambalo limepakia container. Lile mara nyingi container unakuta limeshikana na gari, kwa hiyo inakuwa kama vile kitu kimoja. Ukimpakia abiria au ukipakia maji au ukipakia mifugo kama ng'ombe hivi, ili haijashikana na gari. Kwa hiyo gari lako likiumba kidogo, vile navyo vinavyoyumba. Sasa gari linavyoyumba kushoto, unakuta abiria wenyewe wanayumba kulia, au maji yale yanayumba kulia, kama vile yanapishana.
Kwa hiyo kama yanapishana hivi.
Sasa ile kupishana kule itakuja itokee synchronization, gari iyumbe kushoto na wale nao pia wayumbe kushoto. Kwa hiyo unajikuta sasa ile zoezi la kuyumba inakuwa double. Kwa hiyo ndio hapo ajali inapokuja kutokea.
Uzito unakuwa upande mmoja.
Sasa hapo kitu kinapokuja kuanguka.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni ACP Fadhili Ishe Kazoba akitueleza mambo gani ya kuzingatia kwa wale wanaotumia vyombo vya usafiri hasa kwenye kipindi hiki cha mvua. ACP, umeelezea mambo gani ya kuzingatia hasa kutokana na changamoto ambazo umezielezea. Sasa nyinyi kama jeshi la upolisi, ili kukabiliana na changamoto hizi, mmeandaa mikakati gani?
Kwa kweli changamoto hizi kama ambavyo tumezungumza zinatokana na hali ya hewa, changamoto zinakuwa ni nyingi sana barabarani, kwenye vivuko vya reli.
Ipi sasa mikakati yenu kama jeshi la polisi?
Mikakati sasa kama jeshi la polisi inayokuja, mkakati mkubwa zaidi kama ambao tunaozungumza, jambo la kwanza ni elimu. Tunatambua kabisa kwamba polisi hatuwezi kuwa kila sehemu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo sasa kama dereva akisema kwamba yeye labda atamuogopa mpaka amuone askari ndio achukue hatua, atimize wajibu wake, afuate hizo kanuni za udereva wa kujihami mpaka pale anapomuona askari, kwa kweli itakuwa changamoto.
Kweli.
Kwa hiyo hii sasa mkakati uliopo mkubwa zaidi ni kutoa elimu. Elimu kama hivi tunashukuru vyombo vya habari kama hivi Mlimani TV, lakini pia tunashukuru kauli mbiu ya Mlimani TV ambayo inasema elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Kwanza lazima elimu itangulie.
Elimu. Ndio.
Watu wapate ufahamu ambao ni wa uhakika, wapate ufahamu ambao ni wa uhalisi, kiasi kwamba anapofanya kitu ajue kabisa kuna madhara. Kwa hiyo mkakati mkubwa ambao tunao kama jeshi la polisi kwa kweli ni kutoa elimu. Na elimu kupitia kwenye madawati mbalimbali, kupitia katika maeneo mbalimbali, lakini pia tunao wale polisi kata wanatoa elimu huko mpaka katika vijiwe vya mabodaboda huko. Wanawafuata katika stendi zao huko, kwenye vijiwe vya teksi, stendi za mabasi, watu wanaenda kutoa elimu huko kuwakumbusha madereva kiasi kwamba mtu awe anakumbuka, kwa sababu tunajua kabisa dereva ndio mtu ambaye anatakiwa afanyeje, atakayeweza wanasema kwamba kupindua meza ili ombi la ajali, yani dereva ni dereva wote wakiamua kufanya umakini, wakaamua kutulia, basi matatizo yatapungua sana.
Sawa sawa. Ndio. Haya matatizo yote yataisha.
Hizi sababu zingine zote ambazo tumezizungumza za mazingira za nini za nini, kwa sababu dereva yupo anaweza akajua jinsi ya kukabiliana nazo kama yeye mwenyewe yuko makini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kama yeye mwenyewe ni changamoto, basi changamoto zingine zinazidi kuwa kubwa zaidi.
Sawa sasa hapo katika utoaji wa elimu, ule mwitikio wa watumiaji wa barabara upoje? Yaani mahali ambako mnakwenda kutoa elimu, watu wanajitokeza kwa kiasi gani ili kuipokea hiyo elimu kwa ajili ya usalama zaidi barabarani?
Kwa sababu watu kwa kweli, ndugu yangu Ramadhani na watazamaji kwa ujumla, watu elimu wanazipokea.
Wanazipokea.
Wanazipokea, japo kuna mtu mwingine yani mpaka inabidi sasa mtu wa elimu mpaka unashangaa. Mtu unampatia elimu unamkumbusha, yani kama vile anakuwa mtu kama vile anapuuza labda, au anaona kama vile unamfundisha kitu anachokijua. Kwa sababu hamna changamoto kubwa ambayo mtu anayokuwa nayo kuona kama vile anajua wakati kumbe labda pengine hajui. Umeona? Lakini pia changamoto ambayo ni kubwa zaidi ni ile pale mtu kukataa kufungua milango ya kuelimishwa. Ndio ambayo tunao kwenye jamii, kwamba mtu hataki sasa kusikia la mtu, anaona kama vile labda yeye kila kitu anakijua, kila kitu anakifahamu, yeye ni mkamilifu.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa hiyo ndio changamoto Kubwa ambayo inayopatikana. Lakini kikubwa zaidi elimu tunaendelea kuitoa, lakini pamoja na elimu tunafanya enforcement. Enforcement ndio kama hivyo utavyokuwa unaona askari wako barabarani, umeona hiyo, wanatoa adhabu mbalimbali kwa wale watu ambao wanakuwa wanakiuka masuala mazima ya usalama barabarani, lakini kikubwa zaidi pia katika hivi vivuko vya reli. Kwa hiyo mkakati huu wa elimu ni kitu ambacho ni proactive, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza hakihitaji, hakina gharama kubwa.
Ndio, ndio.
Umeona, tofauti na kuanza kupambana na tatizo linapokuwa limetokea. Tatizo lolote liwe la uhalifu, liwe la ajali, kwanza kudili nalo wakati tayari imeshatokea inakuwa gharama yake ni kubwa, ambapo pengine hiyo gharama huwa inaenda mpaka upande wa kuweza kuchukua uhai wa watu.
Kweli kweli.
Lakini tukiwa tunatoa elimu kama hivi, tunaomba watu wawe wanaelewa. Umeona, mtu afahamu kabisa kwamba mimi nakumbushwa. Hata kwenye imani zetu za kidini mambo yanakuta ni kama vile ni yale yale, ndio?
Ndio, ndio.
Lakini kila siku tunakumbushwa. Mwanadamu huwa anaumbwa kusahau.
Kusahau.
Unavyomsikia huyu, unavyomsikia mwingine, kikubwa zaidi ni kuzingatia. Unakuwa unakumbuka kitu ambacho kwa umesahau. Hata unapokuwa katika safari yako unakuwa una recall, unasema kwamba kuna elimu fulani ambayo nilikuwa nimepewa, yani. Umeona?
Sawa. SP, huwa mnatoa elimu na kweli inaonekana elimu huwa inatolewa kwa kiasi kikubwa sana, lakini kumekuwa na makosa yale yale yanayojirudia kwa madereva.
Naam.
Tatizo hasa ni nini kutokana na uchunguzi mfupi ambao mmeufanya katika jeshi la polisi? Elimu mnaitoa, lakini makosa ni yale yale ambayo madereva wanakutwa nayo yale yale kila siku.
Matatizo tatizo kubwa linalokuja pamoja na kwamba tunatoa elimu na nini, kubwa zaidi linalokuja ndio katika lile tunaozungumza human factor. Ambao katika human factor unaingia kwa asilimia kubwa ni uzembe.
Sawa sawa. Uzembe, yani kwa ni uzembe tu wa madereva.
Recklessness, umeona? Kuna uzembe hapo unakuwa unaingia pale.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanaangukia kwenye mambo ya recklessness, unaona?
Sawa sawa.
Mapuuza vyote hivyo.
Ndio. Kwa kumalizia sasa, nyinyi kama jeshi la polisi, mnatoa wito gani kwa au mnashauri jambo gani kwa watumiaji wa barabara katika matumizi yao hasa katika kipindi hiki cha mvua kwa lengo la kuleta usalama zaidi kwa matumizi ya barabara?
Ndio. Wito kwa kweli kwetu sisi wenyewe watu wa wito, lakini kwa ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, umeona, raia wenzetu, wananchi kwa ujumla, yani hususan watumiaji wa vyombo mbalimbali, hasa vyombo vya moto.
Ndio, ndio.
Hapa tunazungumzia zaidi madereva. Wito kwa kweli katika kipindi hiki cha mvua tuende kwa tahadhari kubwa.
Ndio, ndio.
Tuchukue tahadhari kubwa, kwa maana kwamba changamoto zimeongezeka, zile changamoto za kawaida zinakuwa zimezidi. Kuna changamoto nyingine au kuna hali nyingine ambazo hapa hatujazizungumza ambazo zinategemea labda na mashimo ya barabara, inategemea na barabara zenye kuharibika na vitu vya namna hiyo, umeona, kurushiwa maji, vitu, mambo ni mengi kwa kweli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni dereva kwa kweli kuweza kutulia katika kazi yake, akijua kabisa kwamba hii ni kazi, kwa sababu katika vyombo vya usafiri kama mabasi, kama vyombo vingine vyote vile, dereva yeye yupo kazini. Hauwezi kumchukulia kama vile yeye ni msafiri. Yeye dereva asafiri. Sasa tuone sababu ya dereva kuwa na haraka kuliko abiria ambaye amempakia.
Wakati ndio kazi yake hiyo.
Abiria yeye ndio mwenye shida ya safari. Yeye dereva pale yeye yuko kazini yani.
Sawa sawa.
Ataenda, atarudi. Abiria sasa yeye ndo anaenda biashara, anawahi msiba, anawahi nini, yeye ndo anatakiwa awe na haraka. Lakini sasa unakuta dereva ndo ana haraka kuliko abiria. Kwa hiyo tuombe hawa ndugu zetu, kwa sababu mtu anaweza akapindua meza kama tulivyozungumza mwanzo, ni dereva ndo ambaye anaweza akapunguza ajali kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo dereva ahakikishe kwamba anatii sheria hizo bila kushurutishwa, anakuwa makini katika vivuko vya reli hivyo, kiasi kwamba hasababishi madhara yote yanaweza kusababishwa na uzembe labda au na mapuuza yake anapokuwa yupo katika jukumu lake hilo, na atambue kabisa hiyo ni kazi, hiyo ni ofisi, ndio jukumu ambalo linalomweka mjini. Akipata changamoto ya ajali akaumia labda au pengine akapona, anakuwa anaharibu CV yake mwenyewe, aharibu CV ya abiria.
Sawa sawa.
CV ya dereva inaharibika pale ambapo atakapoona kwamba ana ajali ngapi, ameua watu wangapi.
Ndio, ndio.
Huyo ni dereva ambaye hata matajiri watakuwa wanamuogopa. Kwa hiyo ili kutengeneza career yako, mtu yote ambaye ana akili timamu, anayejifahamu, ni yule mtu ambaye anayetengeneza kesho yake iwe nzuri kuliko leo yangu.
Sawa sawa.
Sasa kesho yako ili iweze kuwa nzuri, uweze kupata hata nani, pengine hata mshahara unaweza kuongezeka pale ambapo utakapoonekana kwamba wewe dereva umekaa miaka 5, umekaa miaka 10, hujawahi kusababisha ajali hata moja.
Sawa sawa. Utendaji wako kazi ni mzuri. Sawa sawa.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo wito wetu ndio huo kwa ndugu zetu madereva, watumiaji wote wa barabara, kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila kushurutishwa.
Kanuni za msingi zifuatwe za barabara. Sawa sawa.
Wanatii kanuni, wanatii taratibu za usalama barabarani, wanatii sheria za kwenye vivuko vya reli, tutapata usalama.
Hizi ajali zote zitakwisha.
Zote hizi ajali za nashukuru.
Shukrani sana. Shukrani. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Fadhili Ishe Kazoba akituelezea ni mambo gani ya kuzingatia kwa madereva na watumiaji wengine wote wa vyombo mbalimbali vya usafiri hasa katika kipindi hiki cha mvua. Mpaka kufika hapa sina la zaidi tu ya kukushukuru wewe kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia tamati ya kipindi hiki. Jina langu ni Ramadhani Fupi, kwa niaba ya timu mzima ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.